Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Mwezi wa 10 ni mwezi wa Mama Maria ambao kila Mkristo anahimizwa kwa namna ya pekee kusali rozari. Lakini rozari hii iko sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, unaposali rozari ni kama unatafakari Biblia, kama anavyosema Mtakatifu Francis de Sales kwamba rozari ni agano jipya. Kwa unaposali rozari unasali agano jipya, kwa maana kwamba unatafakari matendo ya furaha ambayo ni matendo ya maisha ya Yesu tangu kuzaliwa, unatafakari matendo ya uchungu ambayo ni mateso ya Yesu, unatafakari matendo ya utukufu ambayo ni kufufuka kwa Kristo, unatafakari matendo ya mwanga ambapo ni uinjilishaji. Kwa hiyo unaweza kuona rozari sehemu ya kwanza ni kutafakari maisha ya Yesu, lakini rozari sehemu ya pili ni kuomba neema, kuomba neema kupitia kwa Mama Maria. Mama Maria hatoi neema, ila Mama Maria ni mwombezi wa neema. Lakini rozari sehemu ya tatu kama silaha, na hasa mwezi wa 10 nitazungumzia kwa nini rozari inaitwa silaha. Hata Padre Pio alikuwa anasali rozari, alikuwa anasema hii ni silaha, silaha ya kumshinda shetani, kwa sababu Mama Maria alipokabidhi Mtakatifu Dominic mwaka 1240 alipokabidhiwa rozari na Mama Maria, alikuwa ana kipindi ambacho aliweza kuwashinda watu wanaoitwa Albigensians. Albigensians ni watu waliokuwa wanasema kwamba kila kitu cha mwili ni dhambi, yaani vitu ambavyo vina mwili ni dhambi, lakini vitu ambavyo ni spiritual ni vizuri. Kwa maana ya kwamba wakisema vitu vyote vya mwili ni dhambi, wana maana kwamba hata umwilisho sio sahihi, na maana walikuwa wanakataa sakramenti na Yesu kuwa mwili katika hali ya binadamu walikuwa wanaikataa. Kwa hiyo Mtakatifu Dominiki alipambana nao, alikuwa na akili sana, lakini alishindwa. Wakati amekwenda polini kutafakari, ndio Mama Maria akamshushia rozari hii, akamwambia wewe huwezi kuwashinda hao waasi, utawashinda kwa rozari, kwa sababu hii ni sala ya Utatu Mtakatifu. Lakini mwezi wa 10 nitazungumza kwa mwezi wa 10 zaidi. Mwezi wa 10 tunakumbuka kwamba Wakristo walishinda vita ya Lepanto. Vita ya Lepanto ilikuwa mwaka 1571 wakati Sultani Suleiman wa pili alipoanza kuwashambulia Wakristo katika Mediterranean. Aliteka Cyprus, akachukua na Malta, akawa anaelekea Roma. Nakumbuka kwamba katika karne ya 15 kulikuwa kuna kitu kinaitwa Reformation. Reformation maana yake kulikuwa kuna Luther, Martin Luther alikuwa ni padri Mkatoliki, aliasi. Kwa hiyo kulikuwa kuna grupu la Wakristo wanaojiita Waprotestanti. Kwa hiyo kulikuwa kuna Waprotestanti na Wakatoliki. Kwa hiyo Wakristo waligawanyika. Kuna ambao walikuwa wanafuata mafundisho ya Martin Luther ambao tunawaita Waprotestanti, na kuna ambao walikuwa wanafuata mafundisho ya kanisa Katoliki ambapo ilikuwa ni Roma, Hispania, Venisi na baadhi ya sehemu ambazo zinazunguka Mediterranean. Kwa hiyo hiyo vita ilipokuwepo, Baba Mtakatifu Pius wa tano aliona kwamba vita hii ilikuwa ni ngumu, kwamba Kristo ungekufa, kwa maana kwamba wale Waislamu wale Waturuki walikuwa wakishambulia, walikuwa wanawalazimisha watu kukana dini yao na kufuata dini ya Kiislamu. Kwa hiyo alichokifanya, aliomba msaada wa Mama Maria. Kwa hiyo aliwaambia watu wote waweze kusali rozari ili waweze kupata ushindi, na alisema hivyo kwa sababu Wakristo walikuwa ni wachache. Kumbuka kwamba karne ya 15 kuna Reformation, kuna Martin Luther ambaye ameacha kanisa Katoliki, ameacha Protestanti. Kwa hiyo Ujerumani na Uingereza zilikuwa zimejitenga. Kwa hiyo ilibaki Italy, ikabaki Hispania na Venice na vistate vingine vidogo vidogo ambavyo visingeweza kushinda ile vita. Kwa hiyo Papa Pius wa tano ambaye alikuwa ni Papa Mdominican, mwana wa Maria, tunamuita mwana wa Maria, alikuwa na ibada sana kwa Mama Maria. Aliwaambia watu wote wasali rozari. Watu wakajumuika wakasali rozari, na alimchagua kamanda wa vita ambaye alikuwa anaitwa Don Juan wa Austria. Huyu Don Juan wa Austria alikuwa na miaka 25. Alikuwa na miaka 25, alimchagua huyu Don Juan. Aliongoza Wakristo katika vita vya Lepanto ambapo alikumbana na kamanda wa Kituruki ambaye alikuwa anaitwa Ali Pasha. Ali Pasha alikuwa na jeshi kubwa na alikuwa Ottoman Empire yote ilikuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo aliwahimiza Wakristo kwamba wasali, wamwombe Mama Maria awasaidie. Na Wakristo walifunga siku tatu, walifunga wakisali na kuomba, na walikuwa wanafanya maungamo na kupokea.
Ekaristi. Walipokwenda vitani, walikwenda mapadri wa Kijesuiti, walikwenda mapadri wa Kidominikani na Wafransiskani ambao walikuwa wanawaombea, na wale waliokuwa wanakufa, walikaribia kufa, walikuwa wanawapa sakramenti ya mwisho ili waweze kufa katika hali ya usafi. Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1571 Baba Mtakatifu alipata maono kwamba wameshinda vita, kwa sababu kumbuka, wakati huo kulikuwa kuna teknolojia ya simu, kulikuwa kuna teknolojia ya internet. Kwa hiyo katika maono alipata mafunuo ambayo yalikuwa ni ya kweli. Lakini mtu atajiuliza swali, Baba Mtakatifu anaamrisha watu wakapigane vita, alipata wapi uvuvio huu? Huu ulikuwa ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini hata katika Biblia Mungu anatuhimiza kwamba katika jambo ambalo linapigania watu wake, Mungu analibariki kwamba kuna vita vya kiroho, kuna vita vya kimwili, lakini vile vile kuna vita ambavyo Wakristo kama Wakristo lazima wajitoe. Lakini kwa karne ile walijitoa katika vita ambavyo vita vya kawaida, physical war. Na tunaona kwamba katika kitabu alipata, hata katika Biblia imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo unasema, utasoma kama ilivyoandikwa: mkienda vitani kupigana na adui zenu, mkaona farasi, magari na jeshi kubwa zaidi kuliko lenu, msiwaogope, maana Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliyewatoa Misri atakuwa nanyi. Kabla ya kuanza mapigano, kuhani atajitokeza mbele na kuambia watu wa Israeli, sikilizeni, leo mnakaribia kupigana dhidi ya adui zenu. Msife moyo au kuogopa au kutishika au kuwaogopa adui, maana Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye atakayekwenda pamoja nami kupigana kwa nia yenu dhidi ya adui zenu na kuwapa ushindi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Baba Mtakatifu Pius wa tano alikuwa ana nguvu katika maandiko, lakini alikuwa anamtetea Kristo, na Mama Maria alimbariki kwa sababu walishinda, kwa sababu ile vita nilivyosema, Wakristo walikuwa outsmarted, yani maana walishindwa kwa kila kitu. Walikuwa jeshi lao ni dogo, vyombo vyao vya vita vilikuwa vidogo, lakini katika kupigana Mama Maria alibadilisha ule upepo, kwa sababu walikuwa na merikebu za Waarabu na merikebu za Wakristo, lakini ule upepo ulivyokwenda hivi ilikuwa rahisi kuwashambulia na waliweza kushinda katika hiyo vita vya Lepanto. Baada ya kushinda vita vya Lepanto tarehe 7, Baba Mtakatifu aliweka tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1571 kwamba ni akaita ni sikukuu ya Mama Maria Mshindi. Lakini Papa Clement wa 11 mwaka 1716 alibadilisha ile sikukuu akaiita Mama Yetu wa Rozari, aliita Mama Yetu wa Rozari. Lakini ilipofika mwaka 1884 Papa Leo wa 13 aliweka au aliandika encyclical. Encyclical ni barua za Papa ambayo aliandika barua hii, tainukuu kama ilivyoandikwa. Aliandika hii barua mwaka 1884 ambayo kichwa cha habari kinasema Superiore Anno. Superiore Anno maana yake anasemaje? Tasoma kwa muhtasari, kwa ufupi. Anasema kushinda msaada wa mbinguni kwa kanisa katika majaribu, mama wa Mungu anastahili kuheshimiwa. Mama wa Mungu anastahili kuheshimiwa kwa njia ya kusali Rozari Takatifu mwezi wote wa 10. Kwa hili tunafuata msukumo wetu wa ndani na watangulizi wetu ambao wakati wa matatizo walikimbilia msaada wa Mama Maria Bikira Maria kutafuta msaada wake na maombezi yake ya pekee. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona waraka huu uliweka kwamba mwezi wa 10 uwe ni mwezi wa kusali rozari, ambapo ni rozari ya mama mshindi. Na labda mimi nitazungumza mambo matatu ya muhimu kwa nini tunasali rozari katika mwezi wa 10. Of course tunaweza kusema kwamba walishinda katika vita, lakini sasa hivi tuna vita gani? Sasa hivi tuna vita vya kiroho. Vita vya kiroho ni nafsi zetu. Nafsi zetu zinatushawishi kutenda dhambi, kama anavyosema Mtakatifu Augustine, concupiscence, zina tamaa za kimwili, kwa sababu anasema mwili ushindane na roho na roho ushindane na mwili. Kwa hiyo Mama Maria atatusaidia kushinda katika tamaa zetu za miili yetu, tamaa zetu za rohoni ambazo zinatufanya tusimpende Mungu. Kwa hiyo ni vita tayari, kwa sababu maisha ya Kristo ni maisha ya mapambano, maisha ya Kristo ni maisha ya vita. Kwa hiyo rozari takatifu itatusaidia kushinda. Kwa hiyo rozari ni silaha, ni silaha. Mtakatifu Augustine anasema kwamba Mkristo Mkatoliki asiye na rozari ni sawa na askari asiye na silaha. Kwa hiyo ndugu Mkristo, usipokuwa na rozari, wewe ni sawa na askari ambaye Hauna silaha. Kwa hiyo rozari ni silaha ambayo itakayoweza kushinda. Mimi nitazungumzia ahadi katika ahadi 15 aliyosema Baba Dominic, Mtakatifu Dominic. Nitazungumzia ahadi tatu ambazo zimekaa katika hali ya kiroho na hali ya kushinda. Katika zile ahadi alizompa nitazungumzia ahadi tatu tu kwa sababu muda nilionao ni mfupi sana. Ahadi moja alisema kwamba watakaoshinda rozari hawatakwenda jehanamu. Amesema rozari ni silaha ya kushinda jehanamu. Kwa nini? Nitakupa sababu. Kwa sababu unaposali rozari unapata neema. Unapopata neema utapata mwito wa kutubu, utaenda katika sakramenti ya kitubio. Na ukienda katika sakramenti ya kitubio utakwenda kumpokea Yesu Ekaristi. Na Yesu amezungumza katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 54 kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Unapoungama ndipo unapokwenda kukomunika. Kwa hiyo unapoenda kukomunika tayari una ahadi ya Kristo ya kupata uzima wa milele. Unaona kwamba kwa hiyo mtu akishatubu, akiwa mtu wa toba, akiwa ni mtu wa sakramenti, ni wazi hawezi kwenda jehanamu, kwa sababu sakramenti ya kitubio ni sakramenti inayofunga milango ya jehanamu. Unapokataa kuungama, unaiacha milango ya jehanamu wazi, na muda wako ambao Mungu amekupa wa kuungama ni wakati uko hapa duniani, lakini ukishakufa hakuna muda tena wa kuungama. Kwa hiyo rozari inakupa neema ya kuona kwamba wewe ni mzambi, na kama alivyosema waraka wa Paulo sura ya 3 kwa Waroma kwamba kila mtu amekosa utukufu wa Mungu, wote wametenda dhambi. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni sakramenti ambayo itakupatanisha na watu wanaosali rozari. Mama Maria kusali rozari anakupeleka kwa Yesu. Wakikupeleka kwa Yesu unakuwa mtu wa toba, unaungama, unaona kwamba jehanamu unaipiga bye bye, unaipiga mkono, unakuwa pembeni. Lakini kitu cha ahadi ya pili ambayo Mama Maria amesema, anasema kwamba watakaosali rozari watakuwa na furaha kuliko watakatifu wengine. Kwa nini? Ina maana mbinguni kuna madaraja ya furaha. Na hii Mtakatifu Teresia wa Avila amethibitisha, anasema kwamba wanaosali rozari wana furaha kuliko watakatifu wote. Kwa nini? Kwa sababu rozari ni sala ya Utatu Mtakatifu. Mama Maria kama nilivyosema ni hekalu la Utatu Mtakatifu, ni sanduku la Agano Jipya. Tunasoma katika maandiko kwamba Wayahudi walikuwa na sanduku la agano ambalo Mungu alikuwemo. Baadaye lile sanduku karne ya 6 kabla ya kuzaliwa Kristo, sanduku lilipotea. Tunaona kwamba kabla ya sanduku kupotea, Nabii Yeremia, ukisoma kitabu cha Wamakabayo sura ya 2, Nabii Yeremia alivyoona kwamba watakaokuja kuvamiwa na Wababiloni, alichukua sanduku la agano akaenda akalificha katika mlima Hebroni, ambapo hakuna mtu yote aliweza kuliona. Lakini tumeona mpaka wakati wa Yesu sanduku la agano ambalo lilikuwa linaonyesha umuhimu wa Mungu halikuwepo. Lakini mwinjili Yohana anakuja kufunuliwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 19, anaona sanduku la agano ambalo anaona radi na nini. Lakini ukienda sehemu ya 12 anaona mwanamke aliyevikwa jua ambaye ni Mama Maria. Kwa hiyo Mama Maria analiplace sanduku la agano la kale, yeye anakuwa ni sanduku la agano jipya, anakuwa tabernakulo ya Utatu Mtakatifu for eternity, kwa milele na milele. Kwa hiyo tunaposali rozari ni kwamba tuko karibu na sanduku la agano, tuko ndani ya Mungu, tuko ndani ya Kristo, tuko ndani ya Utatu Mtakatifu. Na vile vile unaona kwamba kwa mfano ukienda Roma kama hakuna sakramenti katika, imagine kanisa la Mtakatifu Peter halina tabernakulo, halina Ekaristi, halina nini. Kwa Mama Maria ni muhimu, na Mama Maria ni tabernakulo ambayo yuko mbinguni, sanduku la agano ambalo liko mbinguni na lilikuwepo duniani, sasa hivi liko mbinguni. Kwa hiyo unaona Mama Maria ni muhimu katika maisha yetu. Ahadi ya tatu inasema kwamba wanaosali rozari Mama Maria atahakikisha wote wanakwenda mbinguni. Hii ni predestination tunasema. Predestination maana yake ni kusema kwamba Mungu amekuumbia uende motoni au uende mbinguni. Lakini katika rozari inakuwa predestination kwa maana kwamba unapata neema, kwa sababu Paulo anatuambia katika waraka wake wa Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, sura Waefeso wa pili sura ya 8 mpaka 10, Paulo anatuambia maneno mazuri sana. Anasema kwamba kwa maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala alitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Kwa hiyo unaona kwamba kwenda mbinguni ni neema, sio nguvu zako. Na unaposali rozari unapata neema. Tunapozungumza neema, neema ni nguvu ya Mungu. Kama tunasema neema ya utakaso, mtu anapotenda dhambi ya mauti anaondoa neema ya utakaso. Ukiondoa neema ya utakaso unakuwa huko na Mungu. Na ndio maana unaotenda dhambi za mauti, ukitenda dhambi ya mauti bila kuungama unakwenda jehanamu. Lakini unapokuwa na neema, unapokuwa na neema unakuwa na utakaso. Ndio maana Paulo anasema kwamba ili uweze kwenda mbinguni lazima uwe na neema ya utakaso. Huwezi kwenda mbinguni bila kuwa na neema ya utakaso. Kwa hiyo ni logically kabisa kwamba Wanaosali rozari watafika mbinguni kwa sababu Mama Maria anawaombea neema ya utakaso. Nitoa kwa mfano mmoja tu kuonyesha kwamba rozari ina nguvu. Kuna padri alikuwa anaitwa Bartolomeo Longo. Huyu padri alikuwa ni padri wa shirika la kishetani, yani Satanic Priest. Yeye alikuwa anafanya ibada za kishetani. Huyu padri aliombewa na rozari na Mdominika aliyekuwa anaitwa Ak. Baadaye huyu padri aliongoka, Bartolomeo Longo aliongoka na sasa hivi anaitwa mwenye heri. Unaweza kuona maajabu ya Mama Maria, aliweza kumuongoa mtu aliyekuwa ana ibada za kishetani kwa miaka 20. Ndio maana anasema kwamba unaposali rozari una uhakika wa kwenda mbinguni kwa sababu huyu ni malkia wa mbingu. Lakini kwa kumalizia, rozari ni umisionari. Unaweza kuwa misionari sio kwa kuongea kama ninavyoongea mimi. Unaweza kuwa misionari kwa kuombea watu kwa rozari, ukawaombea marehemu toharani, ukawaombea wakosefu na wakaongoka. Unaweza kuwa chumbani mwako, sio lazima upige kelele, ukae kwenye nyumba lakini ukasali. Na Mama Maria amesema katika matokeo ya Fatima kwamba waombeeni wakosefu, waombeeni wakosefu ili waongoke. Kwa hiyo tunaposali rozari unafanya kazi ya Kristo, unafanya kazi ya umisionari, unakuwa misionari. Kwa hiyo ndugu Mkristo, kwa hiyo wewe unaposali rozari unamsaidia Mama Maria kutangaza Injili, kwa sababu rozari ni nguvu ya Mungu, unaongoa wakosefu. Na unaposali rozari usijiombee mwenyewe, waombee watu wengine. Na katika mambo matatu unaweza kumwomba Maria, muombe kufika mbinguni, muombe kufika mbinguni, kwa sababu haya mambo mengine yanapita, kama anavyotuambia Yesu kwamba itamfaa nini mtu akipata ulimwengu wote akapoteza roho yake. Lakini kitu cha pili, waombee wakosefu popote duniani, na kitu cha tatu, waombee marehemu toharani, kwa sababu unapokuwa duniani Mungu anakupa nguvu za kuombea watu wengine ambazo zinakuwa ni baraka kwako. Na kwa kumalizia ni kwamba unaposali rozari unakuwa na Utatu Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu, alipo Maria yupo Roho Mtakatifu, alipo Maria yupo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sali rozari na uwe misionari kwa kuombea watu kwa kusali rozari. Kwa siku ya leo nikutakie siku njema. Kaa na watoto wako kabla ya kulala, sali rozari, kwa sababu sala ni mazoea, unafanya mazoea, tabia. Baadaye nenda katika jumuiya, waite wengine mkasali pamoja. Kwa namna hii tutamweka Kristo mbele. Kwa hiyo mwezi huu wa rozari, nenda kasali rozari. Tumia walau nusu saa unapopumzika. Badala ya kulala, badala ya kwenda kilabuni, tumia nusu saa kusali. Au badala ya kukaa kwenye TV unaangalia mpira, weka muda huo kwa kusali. Unaweza, hakuna kisichowezekana. Ukiamua kutenga muda kwa ajili ya kusali rozari utaweza. Kama unaweza kunywa pombe, unaweza kwenda kwenye mpira, kwa nini usiweze kusali rozari? Unaposali rozari unajiwekea hazina ya mbinguni na duniani. Na mwisho, unapobatizwa unapata tiketi au passport ya raia wa mbinguni. Kwa hiyo kila Mkristo ana passport ya mbinguni. Kila Mkristo aliyebatizwa ni raia wa mbinguni kwa passport ya ubatizo. Kwa hiyo utaendaje mbinguni? Utatumia rozari kwa kwenda mbinguni. Kutakia siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.